Yesu alienda kukaa wapi?
Alinyakuliwa mpaka peponi,
Kwa maana hiyo, kumbe Yesu yuko wapi?
yupo peponi.
Aha, Wakristo wanaenda kuishi wapi?
Wakristo baada ya ufufuo wanaenda mbinguni.
Na huwezi kutenda ya Mungu ukiwa Mkristo, kwa sababu ukishakuwa kwenye Ukristo matendo yote ya Yesu wewe ufati. Aha, pepo ya Waislamu ni kama dunia ya maasi ya sasa hivi.
Dunia ya maasi ya sasa hivi, yani zile starehe zilizopo katika huu ulimwengu zinazofanyika ambazo Mwenyezi Mungu ametuambia tujiepushe nazo, ndizo hasa Waislamu watazikuta huko peponi.
Kwa hiyo kumbe Waislamu pepo yao Yesu haendi kukaa, kwa sababu kuna nini?
Pombe.
Kwa sababu kuna pombe.
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, tupo hapa bwana na waadhiri wa dini ya Kiislamu. Tupo na Sheikh Dunia Rwambo, tupo na Sheikh Mathayo, Ustadhi Mathayo Mohamed Kimbwembwe. Kubwa tunaloongelea zaidi ni kuhusiana na dini, na leo tunaendelea kuhusiana na dini ya Kiislamu na yale matendo ambayo yanafanyika. Tunaambiwa bwana, Uislamu ni dini ya haki, lakini kuna vitu ambavyo vinajitokeza. Walimu wa Kikristo wamekuwa wakiuliza maswali kuhusiana na Uislamu, inawezekanaje ikawa dini ya haki hasa kwa vitendo ambavyo vinafanyika. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho tunatamani tuanze nacho kwa siku ya leo ni kuhusiana na Waislamu kuwatenga wanawake katika mambo ya ibada. Tunaambiwa katika msikiti upande wanaokaa wanawake hakuna hata maiki ya kwamba wanawake wakiitikia wanakuwa wanaharibu ile swala inayokuwa inaendelea. Kuna mwalimu wangu Mwalimu Chikawa alisema mawazo ya Waislamu wanaume yapo zaidi kwenye upande wa ngono, ndio maana wanawake kwenye misikiti hawaruhusiwi kuongea wala hawaruhusiwi kuchanganyikana na wanaume kwa sababu watawakosesha. Ndio ustazi, karibu bwana, tuweze kuongelea hasa kuhusiana na hilo jambo.
Asante sana. Kweli. Sasa cha kwanza kabisa kabla hujaenda kokote kule,
Ndio.
huyu mwalimu wako au huyu mchungaji ambaye alizungumza alisema kwamba Ukristo ni dini ya kweli. Yaani akasema kwamba Yesu ndimi njia na kweli.
Ndio.
Mtu aje kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Ndio.
Na akasema kwamba Waislamu wanayo dini ya haki lakini hawana dini ya kweli.
Ndio.
Kwa kabla sijajibu swali lako, kwanza tuangalie sisi Waislamu haya tunayoyafanya, kwa sababu tuko kwenye haki na tuko kwenye kweli. Na yeye anayoyafanya anayodai kwamba ni kweli, lakini mwenyewe anajua ni uongo, kwa sababu yote anayoyafanya Yesu anapoabudu yeye hayafanyi.
Okay. Okay.
Jana, juzi, hii leo siku ya ngapi sijui, hakuna hata sehemu moja alichothibitisha vile anavyofanya Yesu hafanyi. Hata nguruwe Yesu kaua nguruwe 2000, lakini kule wanafuga nguruwe na wengine wanajiita Mr. Manguruwe, miguruwe kibao wanakula tena wanaitetea.
Okay.
Asa kwa hiyo hiyo haki yenyewe hawana na hiyo kweli hawana. Lakini kwenye Uislamu alihoji akasema kwamba Uislamu sijui Waislamu wana dini ya haki hawana kweli. Hebu kwanza naomba unisomee kwanza Qur'ani katika sura ya 3 aya nambari 95.
3:95 ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Ili iwe haki inabidi itoke kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Na iwe kweli inabidi itoke kwa nani?
Kwa Mwenyezi Mungu.
Sasa tumsikilize.
Sema, Mwenyezi Mungu amesema kweli,
Sema. Umeona maneno haya? Alisema Waislamu hawana kweli, sisi ndio tuna kweli. Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ndio aliyesema kweli. Ehe.
basi fuateni mila ya Ibrahimu
Basi fuateni mila ya Ibrahimu
aliyehalisika na nyendo za upotefu,
ambaye yeye hakuwa na nyendo za upotefu
wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
wala hakuwa miongoni mwa washirikina.
Kwa yakini nyumba ya kwanza iliyowekwa kwa ajili ya watu kufanya ibada ni ile iliyoko Maka, yenye baraka na uongozi kwa ajili ya ulimwengu wote.
Inatosha. Tulikuwa tunaiangalia kwanza kweli, tunaikuta. Na ndio maana Yesu, kwa sababu Ibrahimu alikuwa na dini ya kweli ambayo ndio mila ya Ibrahimu. Hii mila ya Ibrahimu ni dini gani basi? 2135 dunia, 2131 Qur'ani.
Na 2:131 ndani ya kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Baada ya billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Sawa. Safi.
Inasema
Naam. Anza na 30. Na 30.
2:130 inasema,
Naam.
230 ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani inasema hivi: baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam.
Na ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Tumekuta kwamba dini ya Mwenyezi Mungu ni dini ya ukweli, na hii dini ya Uislamu ndio dini ya Ibrahimu ambayo Mungu amesema nini? Kweli. Na hii dini ni nani atajitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Kumbe kweli yenyewe ni dini gani?
Ni Kiislamu.
Sawa.
isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu?
Yoyote ambaye sio Muislamu, Mungu anasema anakuwa nani? Anakuwa mpumbavu. Kwa nini anakuwa mpumbavu? Ibrahimu toka amezaliwa mpaka anakufa hakuna nyumba inaitwa kanisa. Ibrahimu amezaliwa mpaka anakufa hakuwahi kula nguruwe. Kwa hiyo yoyote anayekataa dini hiyo ya Uislamu anakuwa ni mpumbavu. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia, na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Safi. Takbir.
Allahu Akbar.
Huyo ndio Ibrahimu, na Uislamu ni dini ya kweli. Kwa hiyo Uislamu dini ya haki. Sasa tunarudi, yeye anaikataa neno haki kwa sababu tu limetajwa kwamba Uislamu dini ya haki. Hebu soma 3:19 kwanza Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki, dini ya haki, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Bila shaka dini ya nini? Dini ya nini? Mbele ya ni takbir.
Allahu Akbar. Hapo hapo kabla hatujaenda mbali, kabla hata hujanipa maelezo mengi. Dini ya haki ni Uislamu. Maanake Muislamu anafuata dini ya haki. Akiwa Muislamu kuna haki yake atakayoipata. Haki ya Muislamu ni nini?
Haki ya Muislamu 43:68 Qur'ani. Haki ya Muislamu ni nini? 43:68 Qur'ani.
Enyi waja wangu mlio wazuri, hamtakuwa na hofu siku hiyo wala hamtahuzunika.
Sawa. Siku ya Kiyama. Safi.
Waja wangu ambao walioziamini aya zetu na walikuwa Waislamu kamili,
Ambazo ni kitabu gani? Walikuwa Waislamu.
basi ingieni peponi
Ingieni peponi nyinyi na wake zenu.
nyinyi na wake zenu, mtafurahishwa humo.
Takbir. Mungu anasema Waislamu siku ya Kiyama wataingia wapi?
Wataingia peponi.
Kwa maana hiyo kumbe Waislamu siku ya Kiyama wataingia wapi?
Peponi.
Aha, kwa kuwa Waislamu wataingia peponi, wanakoingia Wakristo unakujua? 15:18 mpe huyo Wakorinto wa kwanza.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio nao nam mpe kwanza. Biblia inasema waliolala katika nini?
Katika Kristo wamepotea.
Wamefanya nini? Mpe aendelee.
Na katika maisha haya tu sisi tukimtumaini Kristo,
Mpe kama kwenye maisha haya tumemtumaini nani?
Kristo.
Mpe huyo.
sisi tu masikini kuliko watu wote.
Haleluya.
Amen.
Hapo sasa ndio unakuta kwamba ukiwa Muislamu unaingia peponi, ila kama Muislamu huyu atakuwa anafanya madhambi, Mungu anasemaje? Na akiwa anafanya mema, Mungu anasemaje? Ndio ile hadithi aliyosoma mchungaji wako, lazima waingizwe motoni watu wabaya. 40 40 Qur'ani. Leo napiga faster. 40 40 dunia, 40 40 Qur'ani.
Nam 40:40 Qur'ani inasema hivi: afanyaye ubaya atalipwa ila sawa na huo uovu wake, afanyaye mema, afanyaye wema, akiwa mwanamume au mwanamke naye ni Muislamu, basi hao wataingia peponi.
Sawa baba, ndio afanyaye ubaya, sawa. Afanyaye mema, ndio, ndio, sawa, ndio. Mpe kwanza tumuulize, akifanya ubaya hata kama ni Muislamu ataingia wapi?
Hata ingia peponi.
Ataingia wapi?
Jehanamu.
Jehanamu. Lakini akifanya mema Muislamu anaingia wapi?
Peponi.
Aya gani wanaokuwa na dini ya Ukristo wataingia peponi? Kwanza Wakristo hawaingii peponi, bali wanasema wanaingia mbinguni. Kweli si kweli?
Kweli si tunaenda mbinguni.
Lakini mbinguni hawaendi wapi? Wanasema
Tunaenda mbinguni.
sio peponi, si ndio eh? Aya, ngoja sasa tumuulize Yesu. Wakristo wote, Papa Francis, Chikawe, Ndacha na wote duniani, wao wanaenda mbinguni. Siku ya Kiyama mbingu zinakunjwa kunjwa. Yesu, Wakristo wanaenda kukaa mbinguni, Waislamu tunaenda kukaa peponi. Yesu, na wewe utakaa wapi? Wakorinto wa kwanza 12:3. Mpe huyo.
Wakorinto wa kwanza
12:3 anza 1. Ndio maana nakwambia wachungaji wanawapotosha, wanawatoa kilima hadi vilima, wanawaambia muingii peponi, bali mutakwenda kuingia mbinguni.
12:1.
Sasa nyinyi mnaenda kuingia mbinguni, wachungaji wenu ndo wanawaaminisha hivyo. Msikilize kidume huyo Yesu.
Basi ndugu zangu, kwa habari ya kalama ya roho za roho, kwa hiyo na waarifu.
Basi anzia 3. Hiyo Wakorinto wa kwanza. Soma Wakorinto wa pili
Wakorinto wa pili 12 12.
1 mpaka 3. Biblia tunataka tuiulize leo, we Biblia, Wakristo wao wanaenda kukaa mbinguni, Bwana Yesu naye anaenda kukaa mbinguni na wao, au Yesu anawakimbia mbinguni anakuja kwetu sie tunakokaa Waislamu peponi?
Naam, inasema sina budi kujisifu,
Sina budi kujisifu, ijapokuwa haipendezi,
ijapokuwa haipendezi, lakini nitafikiri maono ya mafunuo ya Bwana.
nitafikiri maono na mafunuo ya Bwana.
Namjua mtu mmoja katika Kristo Yesu,
Namjua mtu mmoja katika Kristo Yesu.
yapata sasa miaka 14,
Chukua kwanza. Huyo Yesu anayezungumziwa si ndio Yesu ambaye wanamfuata Wakristo kwa maneno yao, lakini kwa vitendo hawamfuati hata neno moja, sawa eh?
Ndiyo
Kwa hiyo wanamjua mtu mmoja ambaye anaitwa Kristo, alichukuliwa mpaka wapi? Mbinguni, ambako wanakaa kina nani? Wakristo mbinguni.
ambako wataenda Wakristo baada ya ufufuo.
Wataenda kukaa Wakristo mbinguni.
Baada ya ufufuo
Sasa baada ya Yesu kufika mbinguni, mwenzio Yesu pale alipumzika. Baada ya kutoka pale hakukaa mbinguni. Nyinyi mtakaa mbinguni, Yesu anatufata sisi Waislamu tunakokaa. Wapi? Mpe aendelee. Biblia Wakorinto tuambie, baada ya kutoka mbinguni Yesu alienda wapi?
Kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Sijui mimi Paulo jamani, kama alikuwa Yesu kwenye mwili, mimi mwenzenu Paulo sijui kitu, yani mimi sijui lolote. Ingekuwa andiko hili kwenye Qur'ani, Muhammadi hajui kitu chochote, Muhammadi hajui. Paulo huyo hajui chochote juu ya Bwana Yesu, hajui kama alikuwa kwenye mwili, hajui alikuwa kwenye roho, sijui. Endelea.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui, Mungu ajua.
Sawa, Mungu pekee ndo anajua.
Mtu huyo alinyakuliwa juu mpaka mbingu ya tatu.
Mtu huyo alinyakuliwa mpaka juu mbingu ya tatu. Endelea.
Nami namjua mtu huyo, kwamba alikuwa katika mwili sijui,
Alikuwa kwenye mwili, mimi sijui, msiniulize mimi wala sijui habari za Yesu. Paulo hajui kitu, hawasomi hilo andiko, kimya kusoma. Endelea.
kwamba alikuwa nje ya mwili sijui,
Alikuwa nje ya mwili, mimi sijui, Mungu ndo anajua.
Mungu ajua. Ya kuwa alinyakuliwa mpaka peponi.
Chukua maiki. Yesu alienda kukaa wapi?
alinyakuliwa mpaka peponi,
Kwa maana hiyo, kumbe Yesu yuko wapi?
yupo peponi.
Aha, Wakristo wanaenda kuishi wapi?
Wakristo baada ya ufufuo wanaenda mbinguni.
Wanaenda mbinguni. Lakini Yesu anaenda kukaa wapi?
Alinyakuliwa mpaka peponi. Kwamba alinyakuliwa mpaka peponi haimaanishi anakaa peponi.
Sawa, ngoja peponi, ngoja peponi kunafaa kufai?
Kunafaa,
Wakristo wanasema kunafaa kufai
wanasema kunafaa peponi, lakini sio pepo ya Kiislamu.
peponi. Yani hapa haijaandikwa pepo. Pepo ni ya watu wema, pepo ni ya watu wema.
Wema.
Kwa maana hiyo watu wema hawawezi kuwa watu wema, lazima watende anachoridhika nani? Mungu. Na huwezi kutenda ya Mungu ukiwa Mkristo, kwa sababu ukishakuwa kwenye Ukristo matendo yote ya Yesu wewe ufati, unafata matendo yako mwenyewe.
Lakini hapo hapo sisi tunaikubali zaidi kwenda mbinguni kuliko hiyo peponi ambayo ya Waislamu. Ukiangalia pepo ya Waislamu ni kama dunia ya maasi ya sasa hivi.
Pepo ya Waislamu ni kama dunia ya maasi ya sasa hivi.
Dunia ya maasi ya sasa hivi, yani zile starehe zilizopo katika huu ulimwengu zinazofanyika ambazo Mwenyezi Mungu ametuambia tujiepushe nazo, ndizo hasa Waislamu watazikuta huko peponi.
Haya, mojawapo
Moja wapo pombe.
pombe.
Pombe ni chanzo cha maasi.
Basi ngoja tunaanza hapo hapo, tuanze moja moja.
Kingine ndio
Kwa hiyo kumbe Waislamu pepo yao Yesu haendi kukaa, kwa sababu kuna nini?
pombe.
Kwa sababu kuna pombe. Yesu nabii wetu sisi Waislamu tunaambiwa pepo yetu wewe huendi kukaa, utaenda kukaa na Wakristo kwa sababu pepo yetu ina pombe. 26 29 Mathayo. Bwana Yesu tuambie, na wewe utakunywa pombe peponi au unywi? Mpe huyo
26
29 Mathayo.
26 29 Mathayo 26 29 Mathayo inasema 26 29 Mathayo.
Sawa.
Lakini nawaambieni, sitokunywa kabisa tangu sasa uzao huu wa mzabibu,
Lakini nawaambieni, chukua. Kwa hiyo kumbe Yesu hatakunywa uzao wa nini?
Wa mzabibu.
Kwa hiyo Yesu duniani alikuwa anakunywa nini?
Inawezekana alikuwa anakunywa uzao wa nani mizabibu, lakini baada ya hapo aliapa kwamba hata kunywa tena.
Ni inaitwaje mzao wa mzabibu? Ni divai.
Ni divai
Mpe huyo aendelee. Endelea baba.
hata siku ile nitakapokunywa mpya pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Mpe maiki. Kwa hiyo Yesu atakwenda kunywa divai wapi?
Kwenye ufalme wa babake
Safi sana. Ambako ni wapi?
mbinguni.
Kwa maana hiyo kumbe Yesu mbinguni anaenda kunywa nini?
Divai.
Lakini Wakristo wao hawaendi kunywa nini?
Hawaendi kunywa pombe, wanaenda kunywa divai.
Sawa. Wakristo awali, Wakristo wao wanaenda mbinguni wanakuwa kama malaika.
Tunaenda kula, tutakuta kule kuna maziwa na asali.
Hakuna. Ngoja ngoja. Kwa mujibu wa mafundisho ya mchungaji wako Chikawe, anasema pepo ya Waislamu imejaa kula, kuna maziwa, kuna asali, kuna sijui divai, kuna vitu mbalimbali, kuna wanawake. Mchungaji wako ndo alikuwa anasema hivyo. Uongo kweli?
Kweli.
Na ndio mafunzo ya Ukristo, kwa sababu wao wanaamini Mkristo yoyote atakapoenda mbinguni, kwanza mbinguni sio peponi. Hivi vitu ili ule ni lazima uende wapi? Peponi, sio mbinguni. Mbinguni hivi vitu hakuna, lakini peponi hivyo vitu ndio vipo. Kwa kuwa Wakristo hawaendi, wamepishana na gari la mshahara, wao watabaki pale mbinguni, lakini Yesu atakuwa peponi, ndio maana hivi vitu vitapatikana. Kwa hiyo Mkristo yoyote akikwambia Waislamu wana anasa kule mbingu peponi kwao, sisi hatuendi kwa sababu wataenda kulewa, mwambie sawasawa na Yesu ndio tutakuwa naye peponi. Hapa ndio unabagua sasa Waislamu na Yesu lao hili moja, wanakaa peponi. Wakristo awali lao hili moja. Sasa wasikokula ni motoni. Lakini kuna vitu vya kufikirika hapa, hebu vifikirie. Alafu leo nitakuonyesha, sijui mito ina asali, sijui mito ina maziwa, sijui ndio maana sisi hatuendi, maneno ya uongo, si ndio wanasema hivyo?
Sisi tunajua hivyo, na hata wenyewe mnajua kwamba kweli kwenye pepo za Kiislamu kuna hivyo vitu.
Haya, kwa hiyo wewe kwa imani yako unaonaje kwamba huko mbinguni ikiwepo mito ya asali au ikiwepo labda divai au ikiwepo maziwa, wewe kwa maoni au maoni ya wachungaji wao wanachukulia kitu gani?
Sisi tunachochukulia kikubwa, toa asali, toa maziwa. Tunachukua kitu ambacho huwa kinaharibu akili na matendo ya mwanadamu, pombe.
Sasa ngoja. Yaani hapo sasa kwenye akili kama kuna vitu unatoa, manake bado wewe utakuwa peponi tena, sio mbinguni. Lakini pia kama kuna vitu unavitoa, kwa sababu pepo ya Waislamu itakuwa na mito ya asali. Kwa hiyo tukinywa asali hatuna tatizo.
Haina shida asali.
Tukienda kunywa maziwa.
Haina shida.
Sasa Wakristo wengine wanasema kama ifuatavyo kwamba mbinguni hakuna kula wala hakuna kunywa, watu wataishi kama malaika. Si umeelewa vizuri?
Haina shida.
Wewe ngoja sasa. Kwa hiyo wale wanaosema mafundisho haya mbinguni hakuna kula wala kunywa, wewe unawachukuliaje?
Mimi nachukulia hapo sawa, kwa sababu sisi mbinguni tutapewa mwili mpya. Kwanza kule kuna roho, kule hakuna kuoa na kuolewa tena.
Hakuna kula wala.
Hakuna kula wala kunywa. Kazi kule ni kuimba, kusifu na kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Aya, tuanze na hapo hapo. Kama ikiwa kazi ya kule ni kuimba na kumsifu Mungu, tuchukulie sasa mfano, kuna wafanyakazi wawili ambao bosi huyu mmoja au mabosi tofauti. Mimi na bosi wangu na wewe una bosi wako. Bosi wangu mimi nafanya kazi yangu pale labda ya gereji, namaliza, ananipa nyumba. Ndani ya nyumba pale ananiwekea freezer, ndani ya freezer ananiwekea pombe isiyolewesha.
Kuna pombe isiyolewesha au naongeza?
Nisikilize kwanza, neno hilo limezungumzwa, yani pale unaposikia hamru ni hamru. Hamru ni kinywaji, kinywaji hiki ambacho hakileweshi. Kama unavyoona sasa hivi tuna energy na vitu vinginevyo ambavyo havileweshi.
Sawa, eh? Sawa, sawa.
Ushanielewa? Kwa divai pia ni jamii kama ulevi, lakini divai haileweshi. Sio, umeelewa vizuri eh?
Sawa.
Lakini ni ulevi.
Sawa, unafanya kazi kwa huyo bosi
Sasa basi, kwa maana hiyo sasa ndo unafanya kazi kwa bosi. Tunamkuta Yesu mwenzetu anakwenda kunywa pombe isiyofanya nini?
isiyolewesha.
Isiyolewesha.
Okay.
Sisi tunakwenda na sisi tunasema bwana, na sisi tunaitaka hiyo, tunakunywa.
Ndio.
Kuna ubaya?
Utakuta Yesu anakunywa pombe kweli? Kwa sababu sisi tunavyojua kule kwenye viti vya enzi kinachotiririka ni maji ya uzima.
Ni maji ya uzima.
Kinachotiririka ni maji ya uzima.
Na hapa kwanza swali lako hujamaliza, ulikuwa unaniambia kuhusiana na bosi. Mimi nafanya na kazi na bosi, ameniwekea freezer, ameniwekea nini? Malizia swali lako.
Asante. Yaani kwa mfano sasa wa mabosi wako hawa wawili. Mi bosi wangu ameniwekea freezer, kaniwekea pale divai. Umeona? Yaani manake pombe, hata unaposikia hiyo Qur'ani, Waislamu watakunywa pombe isiyolewesha wala isiyotoa akili.
Sawa.
Ushanielewa? Manake kitu kisicholewesha hiki ni mithili, lakini sio ile original.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo ina maana ndio watawekewa na mito ya asali isiyovunda na mito ya maziwa yasiyoharibika.
Sawa. Sawa.
Wakishawekewa vitu hivyo Waislamu na samahani kutoka kwa Mola wao. Neno samahani kutoka kwa Mola wao haina maana Mungu atamwambia jamani nisameheni, anakusudia maghfira. Ukisikia msamahani, maghfira. Maghfira maana yake kuwasamehe wale watu, kwa maana watapata samahani, watasamehewa. Sio Mungu atawaomba samahani, bali samahani kutoka kwa Mola wao, maana yake Mungu atakuwa amewasamehe kama kuna madogo madogo waliokuwa wamekosea, ndio wameenda kukaa peponi. Kule peponi pia kuna vyakula.
Ndio.
Imani ya Wakristo wao wanaamini mbinguni hakuna kula.
Sawa, hapo hapo narudi.
Tunarudi sasa, wanaamini hakuna hivi vitu vya kuenjoy.
Ndio.
Ndio sasa unakuta kwamba Muislamu kafanya kazi, anaenda peponi, alafu anakula vizuri, anapewa maisha mazuri, vinywaji anakunywa, matunda anakula, alafu kuna Mkristo na wanawake anapewa 72.
Wanawake anapewa 72. Sawa.
Lakini unamkuta sasa Mkristo, ushanielewa vizuri eh? Yeye kafanya kazi, kasali sana, katoa sadaka, japokuwa sala yake ndo ameimba tu kwaya, hajasali kama anavyotaka Yesu. Umeona? Katoa sadaka, sadaka yenyewe hajatoa kwenye nyumba ya Yesu msikitini kama walivyokuwa wanafanya wale wazee wa Kiyahudi wa Kiisraeli. Yeye katoa kanisani, nyumba ambayo Yesu hajaingia, akaenda kwa wakaa mabenchi. Siku ya kiyama inafika, ndo anaambiwa sasa mshahara wako tunakuletea, anapewa gita. Ndio unamkuta mwenzio kakaa na gita, apiga gita, anapiga gita tu, yani mwaka mzima, kesho asubuhi, jioni, mchana, hali anywi, kazi ya kupiga gita ndo mshahara. Kwa mfano ingekuwa hata hapa duniani mnafanya kazi, mwenzio anapewa nyumba ya kifahari na kila kitu, alafu unaambiwa haya, kaa hapo nje piga gita.
Kwamba ningechagua kipi? Sasa mimi
Kwa hapa tuchukulie duniani kwanza, ungechagua kazi ipi?
kwa hapa duniani sisi wanadamu ndo tumeambiwa tujiepushe na hizo. Kwa mfano nakupa tu kitu rahisi ambacho hata wewe mwenyewe tayari unajifanya unajiepusha. Sawa? Kuna baa siku hizi, kuna hizi strip clubs.
Yaani
Ukienda kule utaenjoy baa au mademu utakuta utaacha. Lakini wewe mpaka leo unajiepusha na uongo kweli?
asa ukifananisha mademu
Unajiepusha ujiepushi nao?
kwa duniani,
Pombe hizo, starehe hizo, miziki ya kuenjoy, kuburudika, unajiepusha nao ujiepushi naye hapa duniani?
hapa duniani kuna vitu ambavyo watu vifanyi, lakini akhera vitakuwa vimeboreshwa na vitakuwa havina shida, si tutakwenda kufanya.
Ndio. Ndio. Sasa kwa Mkristo yeye atapewa mwili mpya ambao hauharibiki, ambao hauhitaji chakula, ambao hauhitaji starehe. Unachohitaji ni kumtukuza na kumsifu Mwenyezi Mungu. Huo mwili mpya usio na magonjwa. Kwa sababu kishasema utakula, maana utakuwa unaugua wewe, utakuwa mtu wa kuumwa, itabidi tena ufanye maombi, inawezekana utafanya tena maasi kwa sababu utakunywa pombe. Lakini hapo sisi Wakristo tutakuwa tumevushwa. Tuna mwili mpya.
Aha.
Tumevishwa ule uzima wa milele ambacho hakiharibiki jambo.
Okay.
Wakati wale ambao walitenda maasi watakuwa motoni wakiungua
Aha.
bila kuteketea.
Haya sasa labda nikwambie kitu. Unajua usifuate imani tu ya mchungaji.
Ndio.
Ndio maana Biblia inasema mwapotea kwa sababu hamuyajui maandiko wala ufalme wa Mungu ulivyo. Lakini ungelikuwa unayajua maandiko na ufalme wa Mungu, usingekuwa unapotezwa na watu. Ndio maana unakuta mapapa wakubwa na mapasta na wachungaji sana wanaingia kwenye Uislamu, lakini ni aghlabu, ni mara chache kuona Waislamu kuingia kwenye Ukristo. Nafikiri liko wazi tu, linajulikana. Wale ni watu ambao walitulia, walisoma wenyewe vitabu. Mimi nakutolea leo sijui ni kosa la 90, sijui la 100, yaani nakutolea yako humo kwenye Biblia. Sasa kwa mafunzo haya ambayo wewe unafundishwa kwamba Wakristo awali it is okay, acha wao wasile. Lakini si Wakristo wanamfuata Yesu.
Ndio.
Tumekuta Yesu ambaye wao hawali na wanaokula wanatuhumiwa.
Lakini sasa tuache Waislamu tuwaweke pembeni. Tunamwangalia huyu Yesu. Maana Muislamu huyo tayari kashatengenezewa, yeye afai tu, atakachofanya Muislamu akifai. Sasa twende kwa anayefaa ambaye ni Bwana Yesu. Tunakuta hapa 26 29, kwanza tunakuta 12 wa Korinto inasema Yesu alikaa wapi? Peponi. Lakini mchungaji anakwambia Wakristo wanakaa mbinguni. Umeona hiyo? Ushaachana naye, yani gari umeachana naye duniani, nyumba ya ibada, na hela unaenda kuachana naye basi. Tuache sasa hiyo, Yesu kakaa peponi. Vile anavyokunywa, Biblia hiyo hiyo inasema katika kitabu cha Mathayo 26:29, tangu sasa sitokunywa uzao huu wa mzabibu tena. Alikuwa na glasi, alikunywa mzabibu pale na alikula mkate, kisha akaiweka pembeni, akasema tangu sasa sintowahi kunywa duniani hapa uzao wa mzabibu. Maana yake duniani kakataza Yesu kunywa nini? Divai, ambayo bado watu wanaendelea kunywa tu. Hata
Hilo neno hapo labda nikurahisishie. Hapo hilo neno lilikuwa lina
yani usilipeleke kwa mafundisho yako, twende kama lilivyo.
sawa, kwa sababu si yametoka kutoka juu. Hapo alikuwa anawapa, kumbuka hiyo ndipo katika karamu ya mwisho tunaaga kwamba kwa hapo akitoka, kwa sababu ataenda kusulubiwa, ataenda kufanya nini baada ya hapo? Hata kula chochote hapa, hata kunywa hiyo uzao wa mzabibu tena, isipokuwa wapi? Mbinguni. Kwa sababu hapa alikuwa anajiandaa kwenda wapi? Alikuwa anajiandaa kwenda kusulubiwa.
18 mambo ya Walawi. Tunaanza hapo alafu tutarudi.
Sawa,
8 mambo ya Walawi. Yaani Biblia inabidi utulize kichwa sana uisome.
18 Mambo ya Walawi nasema, kisha Bwana akanena na Haruni na kumwambia, usinywe divai wala kileo chochote, wewe wala wanao pamoja nawe, hapo mwingiapo ndani ya hema ya kukutania, ili kwamba msife. Amri hii itakuwa ni amri ya milele kati ya vizazi vyenu.
Endelea.
Kisha mpate kupambanua kati ya yaliyo matakatifu na hayo yaliyo ya siku zote.
Inatosha. Mungu huyo ndio Mungu wa Yesu.
ndio
Anaongea maneno haya kwamba usinywe divai wala kileo chochote tena unapoingia hata kwenye nyumba tukufu.
ndio
Ndio maana Yesu alitoa tu mfano kisha akasema sitakunywa tena hii divai hata nitakapokunywa mpya. Sawa? Ambayo yenyewe nitakunywa wapi?
mbinguni kwenye ufalme wa Baba,
Mbinguni, kwenye ufalme wa Mungu, ambako Yesu tumemkuta amenyanyuliwa, ameenda kukaa wapi?
peponi.
Peponi. Kwa maana hiyo Yesu peponi anakunywa divai. Lakini wakati Yesu anakaa peponi anakunywa divai, Wakristo wao hawakai peponi, wanakaa mbinguni na wao hawanywi divai. Ushanielewa eh? Lakini tunarudi ukauliza kwamba sisi Wakristo hatuli mbinguni tena kula. Wengine wanasema ni machukizo. Mwenye kula huko atakayeenda huko juu kwa Mwenyezi Mungu, atakayekula huyu maana yake huyu ana akili, kwa sababu utakula alafu si utaenda choo. Mimi nataka tumuulize huyo Yesu ambaye Waislamu ndio tunamwamini na tunasema Yesu mafunzo yake ndio ya kwetu, na wale ambao wanadai wanamwamini na wao wanadai ndio mafunzo yao. Yesu, sisi Waislamu tunakula peponi na wewe unakaa peponi, tumekukuta unakunywa. Si tunapiga msosi tunakula ubwabwa sijui nini nini, wewe mwenzetu utakula uli? Luka 13:21.
Luka 13:21. Yesu mbinguni anakula hali, uko peponi Yesu anakula hali.
Toa sauti kidogo, yani uliza Bwana Yesu mbinguni utakula au hauli?
Bwana Yesu mbinguni utakula au huli? Ili tujue sisi wafuasi wako na sisi tunatakiwa tule au tusile mbinguni.
Nimekusikia, soma Luka 13:21.
Umefanana na chachu alitoa mwanamke.
21. Anza 24.
Jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba,
Yesu anatoa tahadhari, anasema jitahidini kwanza kuingia katika mlango mwembamba.
kwa maana nawaambia ya kwamba wengi watataka kuingia wasiweze.
Watu wengi watatamani kuingia siku hiyo, akina wachungaji wa Sabato, walokole, Assemblies of God na watu wengine na wapagani watatamani kuingia siku hiyo, hawatoweza.
Wakati mwenye nyumba atakaposimama na kuufunga mlango.
Siku ya kiyama imefika, Yesu kashafunga mlango. Wakati huo nyinyi mnakwenda wanadamu. Siku ya kiyama haina kurudi duniani, sijui kuja kutubu tena hiyo. Kama ngoma imeharibika, imeharibika. Unaambiwa Yesu alisujudu, wewe unasema alilalia kidevu. Unaambiwa Yesu alivaa kanzu, wewe unasema tuvae suti. Unaambiwa Yesu aliingia peponi, wewe unang'ang'ania kwamba Yesu sisi tunaenda kukaa mbinguni. Imefika siku ya kiyama, lango limefungwa, na hilo lango Yesu ujue atakaa peponi, sio mbinguni. Ndio watu wanaenda kuleta shobo sasa. Endelea.
Nanyi mkaanza kusimama nje na kuubisha mlango.
Watu mtaanza kusimama nje na kuanza kuugonga mlango wa Bwana Yesu.
Mkisema,
watu wataanza kunadi pale nje, watasema, Bwana Yesu wewe, tufungulie mlango wako tafadhali.
Bwana, tufungulie, Yeye atajibu na kuambia, siwajui mtokako.
sawa, Unaona.